Tunamtukuza Mungu sana kwa uaminifu wake. Mungu ametutunza, tumeamka salama, tuko salama kabisa. Naamini na familia zetu kule nyumbani wako salama. Amani yao ni amani yetu, furaha yao ni furaha yetu, utulivu wao kule ni utulivu wetu sisi. Hebu tumpigie Mungu makofi kwa ajili ya utunzaji wake. Tunamshukuru Mungu Baba yetu mwema aliyetukirimia uzima. Lakini pia ninayo nafasi nyingine kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa seksheni nzuri ya Nyamagana Kaskazini. Inaitwa seksheni nzuri safi. Bwana asifiwe sana. Mungu ambariki mwangalizi na kamati yake kwa hii seksheni nzuri safi. Lakini asante sana mkurugenzi wa seksheni ya Nyamagana Kaskazini, seksheni nzuri na safi. Na jina zuri nyie. Hongereni sana. Bwana asifiwe. Nimepewa muda wa masaa 2 na Mungu anisaidie sasa nisiende nje ya yale masaa 2 niliyopewa. Basi namshukuru Mungu aliyekuwa pamoja nasi tangu siku ya jana mpaka leo kwa neema yake. Jamani, amen. Somo letu ni kutunza uwepo wa Mungu. Naomba nikukumbushe tu mambo machache ambayo niliyazungumza jana. Tulikuwa tunakumbushana kwa habari ya kutunza uwepo wa Mungu kama ambavyo tulisoma, tunaona mtumishi wa Mungu anapewa maelekezo, Haruni anapewa maelekezo kwa habari ya kutunza ule moto juu ya ile madhabahu, mahali ambapo watu walikuwa wanatoa sadaka zao kwa Mungu wao, na akaambiwa huo moto hapo juu ya madhabahu inapaswa utunzwe, unauwake na daima hautakiwi kuzimika. Na sisi kama watu wa Mungu tumetoka mbali na Mungu wetu na tumejazwa na Roho wake Mtakatifu. Tofauti yetu sisi na wale ndugu zetu wengine wanaoabudu, wanaokwenda kanisani, wanaojitoa kwa Mungu wao, tofauti yetu sisi na wao ni yule Roho Mtakatifu ndani yetu. Na Roho Mtakatifu ndani yetu ndiye uhai wa kanisa na ndiye nguvu ya Ukristo wetu, na ni kama injili katika maisha ya Kristo. Kristo bila Roho Mtakatifu ni sawasawa na kazi bure, ni sawasawa na gari isiyo na injini. Iko pale inaonekana nzuri, inapendeza, lakini haiwezi kuondoka bila kuwa na injili. Kwa hiyo Kristo hawezi kuwa na mwendelezo wa kiroho bila kuwa na Roho Mtakatifu katika maisha yake. Roho Mtakatifu peke yake anatusaidia kumfanania Baba yetu, anatusaidia kuwa sawa mbele za Mungu wetu. Tuseme amen. Kazi yangu mimi na wewe ni kumtunza huyo Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Sema amen. Mimi najua sisi wanawake au sisi wanasemina, nikisema sisi wanawake, wanaume mtanisamehe sana, sijawatenga. Lakini sisi wanawake ni mahodari katika kutunza, si ndio jamani? Yaani tuko vizuri kwenye kutunza vitu. Sasa kama ambavyo tuna jitihada nyingi za kutunza vitu vyetu visiharibiwe, visitoke katika hali yake ya kawaida, Roho Mtakatifu anapaswa kutunzwa zaidi ya vitu vyote ulivyo navyo. Sema amen. Yaani Roho Mtakatifu atunzwe katika uwezo wako wote, katika akili yako yote, katika maarifa yote ambayo Mungu amekupa. Hakikisha haupotezi Roho Mtakatifu. Sema amen. Wanawake wenzangu mnanielewa? Wanawake wenzangu mnanielewa? Siku za leo tunatunza miili yetu. Siku za leo tunatunza watoto wetu, tunatunza mali zetu, tunatunza vitu kwa gharama. Niko hapa na kutia moyo, mtunze Roho Mtakatifu kwa gharama zote. Sema amina. Ukristo bila Roho Mtakatifu ni bure. Haleluya. Tunza uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Jamani, amen. Jamani, amen. Na ukimtunza Roho Mtakatifu uko salama. Niliwashuhudia wachungaji kule kwetu, mimi natoka mkoa wa Pwani. Kule kwetu Pwani kuna mafundisho. Mabinti wanapopevuka huwa wanafundishwa mafundisho haya. Wanakuja wale wamama, mashangazi, mabibi, wale wamama wa makamu, halafu wanamfundisha.
Yule binti mdogo wanamwekea mafiga matatu, halafu wanamwekea sufuria juu ya mafiga, halafu wanamuuliza, hii sufuria inaweza kukaa juu ya mafiga matatu? Binti anasema ndio. Halafu wanatoa moja, wanabakiza mawili. Wanamuuliza binti, sufuria inaweza kukaa juu ya mafiga mawili? Binti anasema hapana. Wanatoa figa la pili, wanabakiza moja, wanaweka sufuria. Wanamuuliza binti, sufuria inaweza kukaa juu ya figa moja? Binti anasema hapana. Wanamfundisha binti, hakuna mwanamke anaweza kukaa na mwanaume mmoja. Wanamwambia hakuna mwanamke anaweza kukaa na wanaume wawili. Kama vile sufuria haiwezi kukaa kwenye figa moja, kama vile sufuria haiwezi kukaa juu ya mafiga mawili. Wanamfundisha binti awe na wanaume watatu, kwa sababu sufuria inakaa juu ya mafiga matatu. Sikia nikwambie, mwanamke aliyejaa Roho Mtakatifu anakaa juu ya figa moja. Jamani, amen. Sema amina. Sizungumzi mwanamke aliyeokoka, maana waliookoka ni wengi, lakini wateule ni wachache. Nazungumza habari ya mwanamke anayejielewa, aliyejaa Roho Mtakatifu. Wanawake sema amina. Wanawake sema amina. Yule mwanamke anajielewa, anajua mimi nina mwanaume mmoja, hata kama kuna mawimbi, hata kama hali haieleweki, hata kama ananipiga kibuti, hata kama anitii moyo, lakini maadamu nimembeba yeye, nitatulia hapo hapo. Nasema jaa Roho Mtakatifu, tunza uwepo wa baba yako. Sema amina. Mungu atusaidie wanawake wenzangu. Yaani tukifika hapo hatutashawishiwa na chochote. Utakuwa unaona watu kama miti. Hata kama mume wako hajakwambia nakupenda, hata kama hajakwambia umependeza, akatokea mwanaume mwingine akasema umependeza, yaani itaweka pamba kwenye masikio yako, utaendelea mbele, maana unajua aliyoko ndani yako. Sema amina. Nilikuwa binti wa miaka 15 kasoro, leo ni mama wa miaka 50 na nimemuona Bwana anavyowatetea watu, nimemuona Roho Mtakatifu anavyowavusha watu. Mimi ni shahidi wa namna Mungu anatetea watu na kutia moyo. Jaa kiwango cha kumwagiwa, tunza kilichoko ndani yako. Sema amina. Haleluya. Jamani, haleluya. Hakuna mkwamo kwenye maisha ya kiroho Bwana. Hamna mkwamo. Hakwami mtu hapa akiwa na ile injini imetulia ndani yake. Hakwami mtu hapa hata kama lile kava la nje linaonekana limechakaa, hata kama lile mnaita nini? Bodi. Hata kama bodi limepinda limekaa namna hii, lakini injini ikiwa nzuri, gari inaenda bila shida. Haleluya. Sema amina. Piga piga jirani yako hapa. Mwambie tunza kilichoko ndani yako. Mwambie tunza kilichoko ndani yako. Mwambie hakikisha injini yako hainoki. Haleluya. Tuko pamoja wanawake? Tuko pamoja wanawake? Tuko pamoja wanawake? Unaweza ukaona mwanaume kule nyumbani ulikotoka, toka alivyokuambia nakupenda siku alivyokuchumbia, toka alivyokuambia nakupenda ukumbini kwenye harusi yenu, toka alivyokuambia nakupenda ule mwaka ulionyesha mvua nyingi, hajawahi kurudia hayo maneno. Usikate tamaa, usivunjike moyo, usiwaze kutoka hapo nyumbani. Haleluya, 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 haleluya. Mungu amekuamini, amekuweka hapo. Wewe ni baraka, na kupitia wewe kuna vitu vitatokea. Sema amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, amen. Kule kwenye familia ya baba yangu mzazi, mimi tu sijasoma, mimi tu kuleta habari. Naona hiyo kitu. Nina ndugu zangu wamekula vitabu, nina ndugu zangu wana PhD, nina ndugu zangu wana masters, nina ndugu zangu wana degree. Mimi darasa la saba tu kuleta habari. Jamani, amen. Sikia nikwambie, wala hiyo haijanitisha. Ni kama bodi lililopinda Akaniambia, Agnesi mdogo wangu, sikia, sisi tunayatamani sana maisha yako, tukikuangalia tunakuona una amani, tunakuona una furaha, yaani tunatamani kuwa kama wewe, lakini tunashindwa namna gani tuwe kama wewe. Nikapata akili, kumbe wao wanatamani kuwa kama mimi, maana yake mimi ni tofauti na wao. Ya Roho Mtakatifu katika kiwango hicho, Bwana atakutofautisha na wengine. Sema amen. Sema amen. Namshukuru Mungu sana baba mchungaji Yoshua. Baba yangu mzazi amefariki mwaka jana mwezi wa kwanza. Basi wakasema hatutafanya chochote mpaka tumsubiri Agnes. Na mimi sio mtoto wa kwanza, sio wa pili, sio wa tatu, ni wa katikati fulani pale. Lakini nasubiriwa mtu aliyejaa Mungu aje aseme nini kiendelee. Jamani, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Naambiwa wewe utakwenda kuchagua mahali pa kumlaza baba. Madaktari hao, wewe utachagua mahali pa kumweka baba. Wewe utachagua nguo za kuvaa baba. Wewe utachagua jeneza la kumzika baba. Nasikia vizuri, maana aliye ndani yangu ni mkuu. Na kuita kwa jina la Bwana, hujapotea, hujapoteza. Ya Bwana atakutambulisha kwa kile kiwango ambacho Mungu ameweka ndani yako. Hapa ishu sio tu kunena kwa lugha. Ishu ni jumla ya maisha na mwenendo wako. Sema amen. Sema tena amen. Jana tulikuwa tunaangalia faida za ujazo wa Roho Mtakatifu. Hivi tumeomba? Tumeomba? Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, umekuwa Mungu mwingi mno kwetu. Hata yale uliyotenda vinywa vyetu haviwezi kusimulia. Ni mengi mno ajabu. Hata usiku wa leo umekuwa pamoja nasi. Umetutunza na kutuepusha na hatari mbalimbali. Ziko hatari katika ulimwengu huu tunaoishi. Ziko hatari za kiroho, lakini ziko hatari za kimwili. Umetutetea Bwana, umetuamsha salama na umetupa neema ya kufika katika kongamano hili tena. Umemtumia mtumishi wako katika kipindi cha kwanza, na Bwana, huu ni wakati ambao umenipa nafasi ya kusimama. Kama nilivyokuomba, naomba tena Bwana unitumie kwa madhihirisho ya Roho wako Mtakatifu, ili yuko mwanamke hapa mwenye kiu, yuko mtoto wako hapa mwenye kiu. Bwana ndiwe unayegusa mioyo, Bwana ndiwe unayehuisha, Bwana ndiwe unayetengeneza. Tupo katika chumba cha matengenezo. Roho Mtakatifu ninakukaribisha, Roho Mtakatifu ninakualika. Wewe ni Bwana na mtawala wa kanisa, karibu katikati yetu, tufundishe njia zako, tuelekeze njia zako, tujulishe mapenzi yako, tutembee katika kweli ya neno lako, katika jina la Yesu. Ndipo utakapotutofautisha na watu wa dunia hii, ukitujaza maarifa ya kimbingu. Najiachia kwako na kusanyiko hili nalikabidhi mikononi mwako Baba. Tunaomba haya kupitia jina zuri la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, amen. Faida za ujazo wa Roho Mtakatifu. Jana nilisema mtu aliyejaa Roho Mtakatifu namba moja anakuwa salama katika mazingira yasiyo salama. Tukamwona Elisha jinsi ambavyo Mungu alimtetea, akapigana vita vyake, akamlinda, akamwepusha na maadui waliokuwa wanawinda roho yake na nafsi yake. Kwa hiyo Elisha akawa salama kwenye yale mazingira ya hatari. Nikasema maadui wetu ni wengi, lakini Mungu anatutetea, Mungu anatupigania, Mungu anatushindia. Wewe uliyejaa Roho Mtakatifu utakuwa salama kwenye mazingira yasiyo salama. Tuseme amen. Tuseme tena amen. Mwaka 2009 nilikuwa natoka sehemu fulani inaitwa Ngerengere, mkoa wa Morogoro. Wakati huo section yetu ilikuwa inaanzia Kibamba, ambao sasa wanaita ni wilaya ya Ubungo. Kwa section inaanzia Kibamba kule Ubungo inakwenda mpaka mkoa wa Morogoro kule Ngerengere. Kwa mimi nikawa na wachungaji wengine, tuko kwenye kikao cha wachungaji. Kwa hiyo tunamaliza kikao kama kawaida. Sasa saa ya kurudi, aliyekuwa makamu mwangalizi ambaye sasa ni makamu Askofu wetu wa jimbo akasema, Mama Balambilwa, siwezi kukuacha huko, maana mume wangu hakwenda. Akasema siwezi kukuacha huko, ingia kwenye gari twende. Gari yake ilikuwa ni Suzuki Jimny, vile vigari vidogo vidogo hivi. Kwa hiyo nikaingia kwenye gari, niko na wachungaji wanne na mimi mwanamke peke yangu, niko watano pale, nimekaa nyuma hivi, nimefunga mkanda vizuri kabisa. Wakati tunaanza safari, yule mtumishi wa Mungu akasema tuombe. Akaomba vizuri, akatuombea kwa ajili ya safari. Halafu akaweka, wakati huo sio flash, akaweka CD inaimba hivi: duniani tupita, nyumbani kwetu mbinguni, safari yetu imepamba moto. Mimi sio mwimbaji, lakini wimbo wa Ambwene Mwasongwe unaoimbwa hivi. Lakini wakati huo amekanyaga mafuta hatari. Nikamwambia mchungaji, mbona umeweka wimbo wa kinabii halafu uko na spidi kubwa? Akaniambia, Mama Balambilwa, usiogope, mimi sikimbizi, mimi nakwendaga na mke wangu mpaka Mbeya, kwa hiyo usiogope, tutafika salama. Nikamwambia basi baba, badilisha unabii, weka tu wimbo mwingine mwingine wa kumsifu Mungu, lakini usiwe huu hapa. Yule mtumishi wa Mungu akabadilisha, kitu tukawa tunapiga story, tunacheka, tunaendelea na safari. Wapendwa, wale mnaofahamu Ngerengere, hapa nyuma kidogo kuna kituo cha jeshi wanaita Kizuka. Tumefika pale Kizuka, nikasikia sauti ya nje inaniambia hivi, mkipata ajali hutakufa. Nazungumza mtu aliyejaa Roho Mtakatifu anakuwa salama katika mazingira yasiyo salama. Kwa hiyo nikasikia sauti inasema, mkipata ajali hutakufa. Nikamgeukia yule mchungaji, nikamwambia mchungaji, umesemaje? Akasema mimi sijakusemesha. Kwa hiyo tukaendelea na safari, tukafika sehemu wanaita Ubena kwenye main road. Sasa nikaisikia sauti tena inaniambia mara ya pili, sauti ya nje inasema mkipata ajali hutakufa. Nikamgeukia yule mchungaji, nikamwambia mchungaji, nasikia sauti unaniambia. Akasema mimi sijakusemesha mama. Tukaenda tukavuka Chalinze mjini, tunapoanza vile vijiji vya Chalinze kuelekea bonde la Ruvu, nikaisikia sauti mara ya tatu inaniambia mkipata ajali hutakufa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamgeukia mchungaji, nikamwambia mchungaji, unasemaje? Akaniambia mama, huyo atakuwa ni Mungu. Sikuwahi kusikia sauti ya nje ya Roho Mtakatifu, ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo nilikuwa nimeshika simu, nikaweka kwenye pochi, nikainama, nikaanza kuomba Mungu. Aliyekusudiwa kufa kumbe ni mimi. Nikaanza kumwomba Mungu. Haukupita mwendo mrefu, yaani nimeinua kichwa hivi, nikaona abuni inakuja kwa mbele kwa kasi, inakuja imelenga gari, kumbe ina overtake. Katika ku overtake anakuja uso kwa uso na ile gari yetu. Sasa huyu dereva wa kwetu anapoona anaingia kwenye uvungu wa buni, akaenda kulia kwa barabara. Alipoenda kulia kwa barabara, anakutana na lori la kokoto linaelekea Msoro. Akatoka nje tena kabisa ya barabara, akiwa na yeye hajui afanye nini. Mle ndani kila mtu anaita Mungu wake, hakuna anayesema mama yangu we. Dereva anasema hafi mtu hapa kwa jina la Yesu. Kila mmoja anakemea kivyake vyake. Mungu bariki. Dereva karudi barabarani, kosta iko huko inakuja na yenyewe imetungua. Alichofanya akafunga breki, yaani yuko spidi, gari ile ni nyepesi, halafu kafunga breki, kigari hadi kilipaa tu hivi, kikaenda kikatua huko porini. Nakumbuka imezunguka mara ya kwanza najiona, mara ya pili najiona, mara ya tatu nimekata network. Nakuja kupata fahamu, nimeangaliana na baba mwangalizi, wamenilaza na baba mwangalizi, yaani nafungua macho namuona mwangalizi huyu mbele yangu. Halafu Ukatoliki ukanirudia. Mimi nimesoma Ukatoliki toka nikiwa na miaka 5. Ukatoliki ukanirudia. Nashindwa kupumua, napumua kwa tabu. Halafu namwambia mwangalizi, nisalie sala ya mwisho. Niko hivi hivi mama mchungaji. Halafu namwambia nisalie sala ya mwisho. Sala ya mwisho sikule Wakatoliki tunasaleka sala ya mwisho. Huko hakunaka sala ya mwisho huko. Huku kuna toba tu. Na hii toba sio ya muda, ni endelevu. Bwana asifiwe. Lakini Mungu alinitunza. Nimebebwa, tumepelekwa hospitali, napimwa, naambiwa pingili za mgongo zimesagika, natakiwa nifanyiwe operation. Wakaniambia madaktari Muhimbili, unaweza ukafanyiwa operation, matokeo ni haya, unaweza kupona au kuparalyze. Nani achague kuparalyze? Nikasema yuko Yesu mtambo wa kurekebisha vilivyoharibika. Jamani, amen. Jamani, amina.
Haendi mtu hapa India. Najua India yangu iko msalabani, najua India yangu ipo Kalvari. Wapendwa, Mungu ni mwema. Nikajikuta natoa kola, naweka kola pembeni, natoa beti nilovalishwa huku, beti weka pembeni, nikaanza kuinama, nainuka, napeleka shingo kulia, napeleka shingo kushoto. Bwana anaweza, utakuwa salama katika mazingira yasiyo salama. Hivyo ndio ninachosema. Lakini jaa Roho Mtakatifu na kutunza uwepo wa Mungu. Usiache kutunza, usijichafue, nitasema huko mbele baadaye. Lakini hapa mtu aliyejaa anakuwa salama kwenye mazingira yasiyo salama. Sema amen. Jambo la pili nilisema mtu aliyejaa Roho Mtakatifu na kutunza uwepo wa Mungu anasamehe, yaani ni mwepesi wa kusamehe. Walokole wanajua kuchukia. Yaani usiombe ukachukiwa na mlokole. Naomba asiwe wewe kwa jina la Yesu. Yaani mlokole ni wale wananyonyoka mabango hivi. Ulimkosea mwaka juzi lakini anatembea na bango lako. Yaani ulimkosea miaka 2 iliyopita anaondoka na bango lako. Na wengine ni wahubiri kama mimi. Na wengine watumishi wa Mungu hapa kwa mafuta wakubwa wakubwa, lakini wanatembea na mabango ya watu. Hebu mgeukie jirani yako muulize, wewe vipi wewe? Muulize una bango la nani? Mwambie shusha hilo bango. Mwambie hilo bango linakuchelewesha kumuona Mungu. Mwambie Mungu achanganywi. Mwambie shusha bango, alafu ligeuze lile bango. Kama Mungu anatusamehe alafu anasahau, anasema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo anavyoweka uovu wetu mbali na sisi. Kama Mungu anaweza kusamehe kiasi hicho, lazima na sisi tujifunze kuwasamehe waliotukosea. Jamani, amen. Jamani, amina. Nina binti yangu mmoja nampenda sana. Yule binti ni wa pale kanisani. Mwaka 2020 mama yangu mzazi aliugua. Mume wangu alikuwa anajiandaa hizi likizo zake za kawaida za kichungaji, alikuwa anapenda kupumzika nyumbani kwetu Dodoma. Baba yangu alikuwa anafanya kazi Dodoma, akastaafu, maisha yake yakawa pale. Kwa baba anapenda sana kwenda, mume anapenda kwenda kupumzika nyumbani kwa mkwe wake. Kwa hiyo akasema nataka likizo hii nikapumzike Dodoma. Nikamwambia basi nikusindikize, halafu mimi nitarudi, maana makubaliano yetu yeye anaenda, tulikuwa na program fulani kanisani, hatuwezi kuacha. Kwa hiyo mimi nikamsindikiza. Tumefika nyumbani tukamkuta mama anaumwa ile 2020. Mama anaumwa. Na sasa wakati anaongea na mkwe wake hakumwambia yupo kwenye hali hiyo. Kwa hiyo tulipoona yuko hivyo tukasema hatuwezi kumwacha mama hivi. Tukampeleka hospitali. Wakamrifaa General Dodoma pale. Tukasema tutafute hospitali nyingine ili mama asaidiwe. Kaka zangu wakampeleka Benjamin Mkapa. Tukakaa na mama kule. Baadaye wakaja wakamrifaa Muhimbili. Kipindi kile cha corona, mama amekaa Muhimbili, hali yake haikuwa nzuri. Na huku nyuma mchungaji naye akaanza kuumwa, naye akawa amepata corona. Yuko anaumwa pale nyumbani. Nina msichana wa kazi, lakini na huyu binti wa kanisani anatusaidia pale nyumbani. Hali ni ngumu, mabinti zangu wale wakienda dukani kule hawapewi huduma kwa sababu wanasema ile nyumba ina corona. Sikia nikwambie, wanasema ile nyumba ina corona. Huyu binti alijitolea akasema liwalo na liwe, sitaacha nyumba ya mtumishi wa Mungu. Wakienda kanisani, hata wakikohoa hivi, yani wanaachiwa viti, mstari mzima watu wanahama, wanawaacha peke yao. Kwa nini? Kwa sababu wanatoka nyumba yenye corona. Mimi yule binti akatuhudumia mpaka mama yangu alipofariki. Yule binti akatuhudumia mpaka pale nyumbani pamekaa vizuri. Maana baada hapo mimi ilibidi kwenda kumzika mama kwetu, nikarudi Dodoma kwa ajili ya shughuli za kuweka vizuri vitu vya nyumbani. Kama mwezi hivi sikuwepo nyumbani. Alafu baadaye nikarudi nyumbani, mambo yameshakaa vizuri. Nimefika nyumbani, yule wale mabinti wananisimulia mapito waliopitia. Nikageukia mabinti zangu nikasema, mkinikosea hata msiponiomba msamaha, mimi nimewasamehe Bwana. Kuna wakati Mungu anatusamehe hata hatujamwambia Mungu tusamehe. Sisi tuliojaa Roho Mtakatifu lazima tujifunze kuachilia. Lazima tujifunze kuwasamehe wengine. Usiwe na kinyongo. Kinyongo ni kikwazo. Kutokusamehe ni kikwazo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tuko pale tunaomba, tunadai haki na tunasema ahadi za Mungu kwenye maisha yetu, lakini tuna vinyongo. Mungu hatasikia.
Wa taifa la Israeli, lakini wakati huo huo amesababisha wokovu kwa Washamu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jambo la nne ambalo ni jambo jipya, mtu aliyejaa Roho Mtakatifu kiwango cha kumwagiwa na kutunza uwepo wa Mungu kwenye maisha yake hayaziki maono yake, haziki ndoto zake, hayuko tayari kuyazika maono yake. Kwenye safari ya maisha ya wokovu kuna mambo tunapitia kama watumishi wa Mungu, kuna magumu tunapitia kama watumishi wa Mungu. Wakati mwingine tunakutana na hali ya kukataliwa kama watumishi wa Mungu, lakini mtu aliyejaa kiwango cha kumwagiwa hayuko tayari kuyatupa maono yake, hayuko tayari kuyazika maono yake, yuko pale anatamia maono yake, hata jamii isipomuelewa, hata wanaomzunguka wasipomuelewa, lakini yeye anatamia ndoto zake. Mwisho wa siku kuna kitu kinazaliwa. Hivi unaelewa unachosema? Wangapi mnamfahamu mkuku, kuku jike? Unamfahamu kuku jike? Kuku jike yule akiwa anatamia mayai, anatamia kwa siku ngapi? 21. Siku 21 kwa kuku sio kitu kidogo. Muda mfupi anarudi mayai yake yasipoe. Anatunza zile ni ndoto zake. Anajua baada ya siku 21 nitapata vifaranga. Kwa hiyo mwaminifu kwenye mayai yake, anakwenda sharp, anarudi sharp pale pale, anakwenda sharp, anarudi sharp. Hajali kwamba nitakonda, hajali kwamba ninadhoofika, hajali kwamba ninafifia. Anachojali ni yale matokeo yatakayokuwa baada ya siku 21. Mwanamke unayenisikiliza, hata kama mwenyekiti wako anakupiga kibuti kule kwenye chama, hata kama wanachama wenzako hawakuelewi, hata kama viongozi hawakuelewi, atamia maono yako. Jamani, amina. Kuna siku watajua kwamba huyu mwanamke ni giant wa Bwana Yesu. Usiache kuimba kwaya kwa sababu umerekebishwa sauti. Usiache kuimba kwaya kwa sababu umecheza step ukaambiwa step sio hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kuimba kwaya lakini sinaga sauti. Kwa hiyo niko pale mzuri kweli kwenye step, kwenye step sina shida. Lakini kwenye sauti, yani nina shida kweli. Nikiambiwa hii sauti sio ya kwanza, hebu rudi nyuma kidogo, maanake sauti ya pili. Nikiimba naambiwa unatoka nje ya key. Hebu nenda ya tatu, nenda ya tatu, na wapotosha wengine. Naambiwa hebu nyamaza kidogo. Hakatishwi mtu tamaa. Niko pale pale, najua ninachokifanya kwa Mungu wangu. Wewe ni mtumishi wa Bwana, aliyekuita anakujua, amekupaka mafuta, amekuweka pale. Wewe ni baraka kwenye ufalme wa Baba. Usiache ndoto zako zife, usiache maono yako yaharibike. Uwe mwaminifu kwa Mungu, uwe mtii kwa wanadamu. Jamani, amen. Hivi mwanamke unanielewa? Kuna mahali Mungu anakupeleka, kuna viwango Mungu anakupeleka. Mungu anapotafuta mtu haoni kama kuna mwanamke, lakini nataka nikuhakikishie, kama utabaki kwa uaminifu kwa Mungu, mwanamke huyu atakuwa ni wewe. Sema amen. Sema tena amina. Mimi nampenda Yesu, nampenda sana Yesu. Nilimwambia mume wangu hivi, kama kuna zawadi utanipa huku duniani, kama kuna zawadi kubwa utanipa, ni kunipa nafasi ya kumtumikia Mungu. Kwangu mimi hiyo ndio zawadi namba moja. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mume wangu, hata kama natoka kwenye nyumba ya udongo, hata kama nitakula matembele kila siku, hata kama nitakula dagaa kila siku, lakini shauku ya moyo wangu ni kutimiza kusudi la Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Na huyo mwanaume ana akili, anajua huyu mama akikaa vizuri huku na mimi huku, maisha yatageuka. Haleluya jamani, haleluya. Usiache kutimiza ndoto zako. Mimi niliyesimama mbele yako nimevuka viunzi kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kuna wakati watu wanakuziba hivi, hawataki uonekane, hawataki utoboe, lakini wakiziba kulia unachomoza kushoto, wakiziba kushoto unachomoza kulia, wakiziba juu unatokeza kama uyoga pembeni pembeni. Hakuna mwanadamu anaweza kuziba hatima ya mwanadamu mwingine. Kama Bwana amekuweka, kama Bwana amekuthibitisha, lazima utatoboa. Sema amina. Ya Roho Mtakatifu kiwango hicho. Usishindane na watu, Mwache Bwana akushindanie, mwache Bwana apigane vita vyako. Sema amen. Nimesoma chuo cha Biblia, wakati naenda tu nimeenda English course. Mwangalizi nilikuwa naye darasa moja kama alivyosema jana, nilikuwa montresi wake, nimeenda hata Kiingereza mimi sijui. Nilikuwa na dictionary yangu ndogo ndogo hivi, nasoma naunganisha sentensi mbili za matangazo. Nikishapata sentensi mbili za matangazo nafika hapa, praise the Lord, say amen. Asiwaangalie maana navunja vunja hivi. Tomorrow we are going to the work. Okay? Okay. Nimeshatangaza. No question. Narudi zangu kukaa. Wala cheka. Lakini nimeshatangaza. Si wameshaelewa. No question. Ninyi jamani tumetoka mbali. Acha kabisa huyu Yesu huyu. Shikamoo Yesu. Shikamoo sana. Jamani Bwana asifiwe. Na kesho tena navunja vunja hivi. Lakini Mungu amenipa kibali kwa walimu wangu. Mungu ameniunganisha nafsi yangu na nafsi za walimu wangu. Nikawa napewa nafasi ya kuhubiri. Kule chuoni wanasema English course ni madrasa. Hana sifa za kusimama kwenye madhabahu kama hivi. Yeye ni madrasa. Hivi unafahamu madrasa? Ni madrasa. Ni wale watoto wa kule. Alafu sio watu wazima, ni wale wadogo wanaojifunza. Kwa ni madrasa. Sasa mimi nikiwa madrasa kule, nasimama kwenye madhabahu na wahubiria watu wa degree na madiploma yao na hubiri. Ni neema tu. Nimeenda diploma mwaka wa kwanza, wanasema diploma mwaka wa kwanza ni chekechea. Lakini chekechea hiyo hiyo kwa mitazamo yao, Bwana akanipa kibali cha kusimama na uchekechea na wahubiria. Wakaanza walimu wana upendeleo, wanampendelea fulani. Hakunaga upendeleo. Sema amina. Wewe ukifanya wajibu wako, ukifanya majukumu yako, Mungu atakutambulisha. Sema amina. Hivi karibuni kama mwaka 20, kama sitakosea 2020 mwezi wa 5, akawa anatafutwa mtu wa kwenda TAG. Walikuwa wana mpango wa masomo fulani ya Ancient Promise kwa TAG. Kwa hiyo wakawa wanatafuta watu kutoka kwenye kanda, kila kanda wanatakiwa watu watano watano. Kwa hiyo kwenye kanda yetu akatafutwa mtu kutoka kwenye jimbo letu. Alipopelekwa jina lake wakasema hapana, ana sifa zote. Form 6, chuo, ana sifa zote na madigrii. Wakasema ah, huyo hatuhitaji. Akapendekezwa mtu mwingine akapelekwa jina lake, wakasema huyo hapana. Baba yangu akasema sasa mtu wa namna gani? Wakamwambia hatuhitaji elimu hapa. Akasema basi mama fulani. Akasema huyo huyo ndo tunamtaka. Jamani, Bwana asifiwe. Mimi natoka nje ya mji pale Kibaha, sio mjini, ni pembeni pembeni kidogo. Baba askofu wangu alipoweka jina langu, wakasema ni zaidi ya huyo huyo mtu aliyetoka Sweke darasa la 7, hata kuongea wakati mwingine siongei vizuri, lakini Bwana amenikubali. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ukikaa kwenye reli, mbingu zitakukubali. Sema amina. Sema amina. Tembea kwa kichwa cha Kristo, ishi kwa kichwa cha Kristo, tafsiri mambo kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Sema amen. Usiyazike maono yako, usizike ndoto zako. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Nasema tena, Yesu asifiwe. Jambo la tano, mtu aliyejaa Roho Mtakatifu katika kiwango cha kumwagika hana ubaguzi. Yaani huyo mtu anakuwa hana upendeleo. Yaani huyo mtu anakuwa kipenzi cha watu. Ni kweli kuna watu watakuchukia, ni kweli kuna watu hawatakupenda wao, lakini wewe uliyejaa Roho Mtakatifu, kila mtu ni rafiki yako, kila mtu ni kipenzi chako, hautakuwa na ubaguzi. Kama unanielewa, tikisa kichwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nitoe mfano ambao uko hapa hapa. Tunamuona mtumishi wa Mungu Joshua, mchungaji Joshua pamoja na mke wake. Kama tulivyosikia ushuhuda wao jana kidogo, kutoka kwenye kuvaa yebo yebo, Mungu amewabariki, si ndio hivyo? Sasa kwa Mkristo ambaye ujazo wake ni kidogo, kile kiwango cha kumimina, akisikia baraka hizi atajipendekeza kwa mchungaji Joshua na mama Joshua, ili at least siku Wakiwa mchungaji Joshua pamoja na babangu huyu hapa. Simama babangu mzuri. Shikamoo baba. Mchungaji Joshua akiwa na huyu baba. Baba simama hivi. Samahani sana mtumishi wa Bwana. Simama. Hao wote ni watumishi wa Bwana, si ndio? Hao wote wamepakwa mafuta na Bwana, si ndio? Hao wote mnaitikia. Hao wote wameitwa na Bwana kwenye shamba moja, si ndio? Mungu anapowaangalia kwenye viwango vyake, anawaangalia wote sawa, wote hawa ni watumishi wake, watenda kazi kwenye shamba lake katika sekta tofauti tofauti, si ndio? Lakini sisi tusipojaa Roho Mtakatifu vizuri, tutakuwa na ubaguzi. Ukija kwa mchungaji Joshua, kwa kuwa unajua atakupa soda. Bwana asifiwe mchungaji, Bwana asifiwe sana. Habari za Arusha, unaendeleaje kule Arusha? Watoto wetu hawajambo, wanaendelea. Unajichekesha hata mahali sio pa kuchekesha. Kwa nini? Kwa sababu unajua baada ya hapa huenda ukapewa soda, kwa sababu una mawazo yako ya kimwili mwili, una mawazo yako ya kiduni duni. Ukija kwa mtumishi wa Bwana hapa, Bwana asifiwe mchungaji, hata habari ya kumuuliza habari ya mke watoto huna, maana hana kitu. Na Waswahili wanasema mkono mtupu haulambwi. Wakristo wengi tunakosea, Wakristo wengi tunapotea. Heshima unayompa huyu na huyu anaistahili. Jamani, amina. Yesu wetu hana upendeleo, Yesu wetu hana ubaguzi. Haleluya, haleluya. Alikwenda kwa Zakayo mtoza ushuru, mtu ambaye jamii ilimkataa. Anasema kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Mtu aliyejaa sawasawa atamheshimu mwenye uwezo, atamheshimu na asiye na uwezo. Anajua baraka zake zinatoka mbinguni. Huyu leo hana, lakini kesho Mungu atabadilisha maisha yake. Sema amina. Ramani yake anayo Mungu, ramani yake amecholewa na Baba. Jamani, haleluya, haleluya. Aliyejaa Roho Mtakatifu hana ubaguzi, hana upendeleo, anawaheshimu watu kwa kadiri ya neema ya Mungu aliyopewa. Kama umeelewa sema amina. Asanteni sana watumishi wa Bwana Yesu. Jamani kanisa tuko pamoja. Jamani kanisa tuko pamoja. Watumishi wa Bwana tuko pamoja. Mimi niko pale ofisini, tukikaribishwa na mkurugenzi Lili, nazungusha macho madogo lakini yanazunguka kama kinyonga. Naangalia hivi mchungaji Lili, yani upendo wake umeelekea wapi? Lakini huyu ni jembe wa Bwana Yesu, anatugawia sawa sawa kila mmoja kulingana na anavyohitaji. Hana upendeleo, anatuchukua wote sawa sawa. Haleluya! Ukijaa Roho Mtakatifu, na kumwambia mwanamke, hautakuwa na ubaguzi pale kanisani. Akija mkuu wa wilaya utamheshimu kama mkuu wa wilaya, lakini hautamuona tofauti na yule mkulima wa kule shambani. Jamani amina, jamani amina. Naye anastahili upendo wako, anastahili kumbatio lako, anastahili kuona meno yako, ajisikie niko nyumbani mwa Baba. Hivi unanielewa kweli? Unanielewa kweli mtakatifu? Thamani ya shilingi 10,000. Wangapi hapa mna shilingi 10,000 mnisaidie, nitakurudishia. 10,000 mpya naomba. Baba una 5,000. Nataka 10,000. 10,000 mpya kabisa. Naiomba. Alafu hapo mpiga picha utanisamehe, sije nikashtakiwa na serikali ya Jamhuri. Ehe. Naomba hiyo choka choka kidogo. Naomba mpya kabisa hii kidogo hii. Ila baki nayo. Naomba mpya tofauti kidogo na hii. Mpya kabisa. Nisaidie. Mnazo. Ehe, hiyo hapa. Wanawake hawakosagi hela kwenye makongamano. Wanakosa hela kwa mfano. Wameaga baba nenda kongamano mwezi hiyo. Wamepewa na hela. Ila hapa wanaogopa kwa sababu sadaka wametoa buku, hapo utaanzaje kutoa 10,000? Jamani, Bwana asifiwe. Na uzuri ni ubatili, lakini mwanamke anayemcha Mungu ndiye atakayesifiwa. Mche Mungu, epukana na upendeleo, epukana na ubaguzi. Ya roho kiwango cha kumwagiwa. Sema amen. Jambo la sita, mtu aliyejaa Roho Mtakatifu anakuwa na tabia. Haleluya.
Mtakatifu hakuna tabia za kiungu. Mungu ndiye aliyetuzaa kupitia Yesu Kristo. Jana nilisema anguko la mwanadamu lilipotokea likamtenganisha Mungu na mwanadamu. Anguko lilimuondoa mwanadamu mahali ambapo Mungu alimweka mwanadamu. Kwa hiyo anguko lilimfarakanisha mwanadamu na Mungu wake. Lakini ashukuriwe Yesu, alipokuja duniani akamrejeza mwanadamu mahali pake kwa kifo chake, akatununua kwa damu yake, akalipa gharama, akatupata mimi na wewe. Kwa hiyo ukijaa Roho Mtakatifu kiwango cha kumwagiwa, utakuwa na tabia za kiungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina watoto. Mungu ametubariki watoto. Kati ya watoto wetu ambao Mungu ametubariki, watoto wawili, watoto wangu wote wanafanana na baba yao. Hata yule binti alikuwa anafanana na baba yake. Lakini hawa watoto wawili tabia zao ni kama mimi. Yule mmoja amefanana sana na babake, copyright na baba, mpaka na tabia kama ya baba. Lakini hawa wawili walifanana sana na baba yao, lakini tabia ni kama mimi, wachangamfu kama mimi. Maana mimi najijua mchangamfu. Mume wangu mimi ni mtu wa mahesabu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana akili. Mwambie jirani yako Mungu ana akili. Hivi akituweka wote wachangamfu hiyo nyumba inakuwaje? Au akituweka wote wa kimya hiyo nyumba inakuwaje? Kwa Mungu ana akili, anajua kubalansisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale na wao wanajiona mimi ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mwingine yupo kama baba yake, na baba anajiona ndani ya yule kijana. Utasikia baba anamwambia Jerry, ratiba yako ya leo ikoje? Anambia baba anaingia labda kazini usiku. Anaambia haya mwanangu, twende mahali fulani nisindikize. Shika funguo twende. Yaani anajisikia vizuri kutembea naye kwa sababu anajiona yeye ndani ya huyo kijana. Na anasikia vizuri sana. Tuko pamoja? Mungu ametuzaa kupitia Yesu Kristo na ametupa Roho Mtakatifu ndani yetu. Lazima sisi tuliozaliwa na Mungu kupitia Yesu Kristo tuwe na tabia za kiungu ndani yetu. Unaelewa tukisema? Lakini kinyume chake kuna Wakristo wengi waliookoka wako makanisani wana tabia za baba mwingine ambaye sio baba yao halisi. Niliwahi kusema hapa mwaka jana niliwahi kuja hapa, nilikuwa kwa kuhubiri hapa, nikasema hivi, wanawake, ili uwe salama unapojifungua na uwe na ujasiri unapokuwa na mtoto, ni yule mtoto kufanana na babake. Yaani mtoto akifanana na babake, hata kama ni wa kike, masikio yamesimama kama ya baba, pua imejaa uso kama ya baba, mama unajisikia vizuri sana kuliko mtoto anatokea hajafanana na baba, unapata maelezo magumu, yaani hujisikii salama sana, si ndio? Jamani, si ndio? Lakini akatokea mtu amezaliwa anafanana na Joshua mchungaji, copyright. Yaani mama utakuwa unafurahi tu, haleluya, nimepata mtoto baba yao mtupu, safi kabisa. Kuna watoto wamezaliwa hawafanani na baba zao. Yaani hata ukikagua macho sio ya baba, pua sio ya baba, masikio sio ya baba, yaani tofauti. Alafu ukimwangalia anafanana na baba wa jirani nyumba ya tatu. Yaani mtoto umemzaa wewe, lakini anafanana na baba Hamisi pale nyumba ya tatu. Pua kama ya baba Hamisi, chogo limekuwa refu kama la baba Hamisi, macho yameenda hivi kama ya baba Hamisi, mpaka kutembea kama baba Hamisi. Halafu mama unapata shida kwa sababu unazijua njia zako. Unasema mume wangu, unajua huu mtaa umezidi mno wachawi. Yaani wewe si unalalaga sana mume wangu, mimi mwenzako unaamka kwenye maombi. Unaonaje kama tukihama huu mtaa mume wangu, hali ni mbaya, huyu mtoto kila siku anaumwa. Kumbe unajua.
Kuna hatari mbele inataka kutokea. Unakimbia mtaa, unakwenda mtaa mwingine, unamkimbia Baba Hamisi. Tuko pamoja wanawake wenzangu? Sisi Mungu ametuzaa kwa halali. Lazima tufanane na baba yetu kwa tabia. Sema amina. Na Mungu anapotuangalia mbinguni anajisikia vizuri, anaona yule mtoto amefanana na mimi baba yake. Mungu anajisikia vibaya anapoona tumefanana na baba mwingine ambaye ni shetani. Wewe tabia yako ni kama baba yupi? Lakini Roho Mtakatifu anapokuja kwenye maisha ya mtu anatufananisha na baba yetu. Sema amen. Tunakuwa na tabia ya baba. Haleluya. Jamani, haleluya. Tunakuwa na tabia ya baba. Tabia za baba tunazikuta katika kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 kuanzia mstari wa 22. Anasema tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, upole, kiasi. Juu ya mambo hayo hakuna sheria. Mtu aliyejaa kiwango cha kumwagiwa anakuwa na sifa ya kufanana na baba yake. Sema amina. Sema tena amina. Anakuwa na tabia kama ya baba. Siku za leo tumepoteza upendo wa kweli, ni kwa sababu hatujajaa kiwango cha kumwagiwa. Biblia inasema ukimpenda anayekupenda unapata thawabu gani? Unapata thawabu gani? Mimi naweza nikampenda mchungaji Lili, mkurugenzi wetu wa WWK, kwa sababu kwanza amenikaribisha, lakini pili ameniweka hotelini, tatu ameniruhusu kula chakula ninachoweza, nne amenipa kicheko na kunikaribisha kwa amani. Hayo mambo aliyonifanyia yanaweza yakawa sababu ya mimi kumpenda huyu dada. Biblia inasema nikimpenda anayenipenda napata thawabu gani? Maana yake hakuna thawabu kwenye kumpenda anayekupenda. Haleluya! Lakini iko thawabu kwenye kumpenda anayekuumiza. Iko thawabu kwenye kumpenda asiyekupenda. Biblia inasema wapendeni adui zenu, tena waombeeni kwa Baba wale wanaowaudhi. Haleluya! Sio kitu rahisi kumpenda asiyekupenda, sio kitu rahisi kumpenda adui yako, lakini ukijaa Roho Mtakatifu, lakini ukikubali kutunza yale mafuta, na nikwambie ni rahisi, unaweza ukampenda adui yako. Haleluya, haleluya! Unaweza ukampa upendo, unaweza ukampa upendo na ukamwambia nakupenda, ukamwambia niko na wewe, na ukamwambia mimi siwezi kwa nguvu zangu, lakini Mungu ananiwezesha kukupenda. Jamani, amina. Ukatembea barabara moja na adui yako, ukakumbatiana na adui yako, sio kinafiki, lakini ni kwa ule msaada wa Yehova. Hivi unaelewa ninachokwambia? Unaelewa ninachokwambia? Unaelewa ninachokwambia? Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani nilikuwa kiongozi wa jimbo, niko na katibu asiyenipenda, na mimi najua huyu katibu yupo kushoto na mimi nipo kulia, lakini nikapiga magoti nikamwambia Bwana nisaidie, maadamu umeniweka naye nipe hekima nitoboe hapa. Baadaye nikamwambia Mungu, yawezekana tatizo ni la kwangu. Nikamwambia Mungu, ondoa ujinga ulioko ndani yangu. Nikamwambia Mungu nisaidie, nikamwambia Mungu niwezeshe. Leo hii amekuwa ni best friend. Haleluya, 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 haleluya. Sisi ni mawakili wa Mungu duniani. Yesu aliwapenda maadui zake. Yesu akasimama na maadui zake. Yesu akatangaza msamaha kwa maadui zake. Haiwezekani kama una ujazo kidogo, lakini kama una ujazo wa kutosha utawapenda wasiokupenda. Haleluya! Utamfunua Mungu kwa maadui zako na kuita kwa jina la Bwana. Mwanamke mwana uamsho, unaishi kwenye kipindi cha uamsho, jaa upendo wa kweli ambao ni tunda la Roho Mtakatifu, ili ule upendo wa kweli utoe kwa waliokuzunguka. Sema amen. Sema tena amina. Unaelewa unachokisema?
Usiimbe tu miaka 13 mtu ushamsho, wewe na nguvu zake, lakini huna upendo, unawachukia watu. Unajua, tuambiane kweli, kila mtu na mwenzie bila sema. Siku za leo watu bwana hawana upendo. Yaani mtu anakukumbatia lakini anatamani ufe. Mama, sio kila mtu anatamani uishi Agnes. Kwa level hiyo kuna mtu anatamani wewe ufe ili aolewe na Joshua eti. Mimi nakwambia ukweli. Sisi wamama wachungaji tuna kazi. Kuna watu lili wanatamani uzimike ili waolewe na yule baba mwangalizi pale. Sio kila mtu anakupenda, lakini kwamba unajua au haujui, wajibu wako kama mtoto wa Bwana ni kutoa upendo. Gawa upendo, achilia upendo. Jamani, amen. Hata kama mtu anakukanyaga karibia kisigino kinataka kutoka, Yesu mwenyewe alifanyiwa nini? Akasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Huwezi kufika kiwango hicho kama una ujazo wa kumimina. Ule ujazo kiduchu ule haukutoi, hautoboi. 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 Nakwambia hautatoboa.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Nasema Mungu atusaidie sana. Nasema Mungu atusaidie sana. Nasema tena Mungu atusaidie sana. Nasema tena Mungu atusaidie sana. Uwe na tabia za kiungu.
Amen.
Wakati niko hapo chuoni, wakaniinukia watu. Wakasema mchungaji walimu wana upendeleo. Tukiwa na function zetu tutasikia Agnes hubiri. Yaani hata theolojia sijui, ninachojua tu kusoma neno la Bwana na kushika huo mstari. Sijui chochote. Ninachojua Mungu yuko ndani yangu. Unaelewa ninachosema? Wakainuka watu. Wengine walikuwa ni dada zangu wawili. Wakasema kila ukisimama unasema tu mume wangu, mume wangu, mume wangu, tumechoka kusikia habari za mume wako, mfano mume wako tumechoka kusikia. Tumechoka kusikia. Hivyo ushawahi kuambiwa hivyo? Sasa mimi niseme habari za mwanaume yupi ninayemjua? Si ni wewe tu ndio mimi ninayemjua. Sema huyo huyo milele yote. Sina mwingine mimi ninayemjua. Hata kama ningekuwa naye, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, haya yamekuwa mapya. Kwa hiyo tunazungumza kwa habari ya hayo mapya. Usiniambie habari ya huko, huko mimi siko huko. Tuko pamoja. Kwa hiyo wako watu wanaweza kuinuka kinyume na wewe. Mfunue Mungu mchungaji. Usifunue kabila lako. Usifunue matakwa yako. Kuna matakwa yako na matakwa ya ufalme. Sema amen. Kuna matakwa yako na matakwa ya ufalme. Walokole wenzangu, Bwana asifiwe. Walokole wenzangu, Bwana asifiwe. Ukiwapenda wanaokupenda unapata thawabu gani? Hakuna thawabu. Lakini ukijaa Roho Mtakatifu utapenda pasipopendeka. Tuko pamoja? Utavaa tabia ya kiungu kwenye maisha yako. Na Mungu akikuangalia pale mbinguni akaona una tabia ya kupenda kama yeye, Mungu atakuwa anajisikia vizuri. Anatikisa kichwa chake namna hii, anasema nina giant kule duniani, mwanamke wa nguvu kule duniani, ananiwakilisha kule duniani. Mungu anajisikia vizuri. Unajua wasiookoka hawamjui Mungu. Ila anasema amekukumbuka, anataka kuongea na wewe. Yaani mama mkwe wangu akamkamata huyo mama akamwambia, mpigie mwanangu simu, nataka kuongea na mwanangu. Ni raha iliyoje kukumbukwa na mama mkwe. Ni raha iliyoje kukumbukwa na mama mkwe. Wewe mama mkwe wako amekukumbuka mara ngapi? Lakini kuna mtu amesababisha furaha mpaka mama mkwe anamkumbuka. Nimejisikia vizuri kukumbukwa na mama mkwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni chanzo cha furaha. Furaha ni tabia ya Mungu. Funua furaha kwenye maisha yako. Lakini wewe ni mleta amani kwenye familia yako. Amani ni tunda la Roho. Uvumilivu ni tunda la Roho. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke uliyeokoka, vumilia mapito unayopitia, vumilia hali ngumu unayopitia, vumilia. Fuatisha mafundisho tunayofundishwa, Mungu atakubariki. Usiwe mkopaji kopaji, usiwe unaombaomba, usichukue nafasi simu za watu kwa ajili ya kuwapigia na kuwaeleza mahitaji yako. Mahitaji yako mwambie Mungu, Mungu anagusa watu. Naona kama mjanielewa hiyo. Naona Mungu anataka upite. Haleluya. Tabia nyingine ya Mungu ni upole. Kuna tofauti ya ukimya na upole. Sio kila mkimya ni mpole. Ukimya ni haiba. Wale ambao mmesoma mnajua kuna masanguine, kuna melancholic, sio phlegmatic na kadhalika na kadhalika. Ile ni haiba. Kuna wengine haiba zao ni kwamba hawaongei, wakimya, sio wapole. Mtu anaweza akawa mchangamfu lakini ni mpole. Haleluya. Upole ni utulivu wa moyo. Haleluya. Upole ni utulivu wa moyo. Unajua mtu anaweza akawa amechangamka lakini ni mpole. Hata akiumizwa, yani hageuki nyuma, haangalii yale maumivu, yeye ametulia tu kule ndani. Jamani, amina, hanaga papara. Yaani kuna mtu akiumizwa atamwita mchungaji, ataita wazee wa kanisa, ataita baraza, anataka kusutwa mtu pale. Lakini mtu mpole anajua Mungu anashughulikia jambo langu. Lakini kuna wengine wa kimya, mguse uone hiyo milipuko itakayotokea hapo. Uko pamoja? Uko pamoja? Kuna mtu ukimgusa hivi milipuko yake hautakaa uizime. Utashangaa mbona huyu alikuwa anaonekana kama haongei? Ile ni haiba tu. Tuko pamoja kanisa? Wanawake watumishi wa Kristo tuko pamoja. Na kutia moyo, tunda la Roho la upole. Upole ni ile hali ya utulivu wa moyo. Bwana akujalie kuwa mtulivu wa moyo kwa jina la Yesu. Mtu aliyejaa Roho Mtakatifu anakuwa na utulivu ndani yake. Sema amen. Siku moja nimekwenda mahali kwenda kuhubiri. Nakumbuka mwangalizi wangu ambaye sasa hivi ni askofu yuko Same pale, Mchungaji Ponde. Akaambiwa na wale wanawake wa lile eneo wamtafutie mwalimu. Kwa hiyo yule baba akaniambia, Mama Balambilwa, utakwenda kuhubiri. Ilikuwa ni miaka ya 90 mwishoni mwishoni kule. Sasa hivi wewe niko hivi, piga picha ya mwaka 99 kule nilikuwaje? Nilikuwa mfupi alafu mdogo dogo kwa kama mtoto. Kwa hiyo yule mwangalizi alikuwa mwangalizi wetu akasema, Mama Balambilwa, utakwenda kuhubiri kwenye kanisa fulani, naomba nisilitaje kwa manufaa ya umma, maana sio la TAG. Kwa hiyo nikaenda kuhubiri kanisa la Kipentekoste huko. Mtoto wake ambaye ni binti yake akawa amenisindikiza. Maisha haya jamani, tumetoka mbali, hata sasa bado tupo kwenye mchakato. Nimebeba bonge la briefcase la mume wangu, wakati wa briefcase ndo mafashion ya mchungaji. Mchungaji wa TAG asipokuwa na briefcase basi sio mchungaji. Nimebeba briefcase la mume wangu kubwa kubwa, huyo mama naenda sifananie tena ile briefcase, lakini nimelibeba tu. Acheni bwana. Kwa hiyo tumefika kule, wale wanawake, kuna kiongozi wa kitaifa ule kanisa, wamefanya kambi yao ya kitaifa ya wanawake. Waliponiona wale wa viongozi wa kitaifa hawakunipokea, wakanidharau, wakatuma tu wahudumu wakaja wakanipokea, wakaniweka kwenye store. Walikuwa wanafanya kongamano kanisa kama hivi, halafu huko ndani wameweka michele, maharage, kuku, unga, makorokoro kibao. Halafu pale wametandika godoro chini, ndio wameniweka huko. Na mimi sasa nina allergy. Nilipiga chafya siku hiyo hatari. Nikilala siwezi, kwa hiyo mimi niwe nimekaa hivi nipate hewa hivi. Hali mbaya. Nikamwambia Yesu, hawa wamenitazama kwa mtazamo wa nje. Yesu, naomba unisaidie. Yesu, naomba unipake mafuta. Yaani wale viongozi wa kitaifa hata hawakunisogelea kuja kunisalimia. Wale wahudumu ndio wamenipa ratiba. Naona mgeni kutoka Dar es Salaam kipindi asubuhi. Lakini wamekata pale mgeni Dar es Salaam kipindi cha asubuhi, baada ya kuniona vile wakakata asubuhi, wakaniweka saa 8, watu wameshiba maharage wanasinzia. Mgeni Dar es Salaam saa 8, yule wa saa 8 ndo amempa asubuhi, watu wamechangamka changamka. Nikasema Yesu, unavyoangalia sio kama wanavyoangalia watu. Naomba unipake mafuta tena, naomba uninyenyekeze. Inawezekana unanikata mapembe hapa Yesu, inawezekana unanitengeneza. Usije ukanung'unika katika pito lolote, jambo lolote ambalo Mungu ataruhusu upite, usinung'unike. Unaelewa? Unanielewa? Mimi sikunung'unika, Mungu alinipa neema. Nikapiga magoti nikamshukuru Mungu. Nikamwomba Mungu na nikajiwekea mikono. Halafu nikawa natafuta tu hewa. Kulala nimeshindwa, nikawa natafuta hewa juu juu hivi nipate hewa hivi ya kutoka nje. Maana nina shida, allergy mbaya. Lakini Mungu akanisaidia, kesho yake nikapewa kipindi cha saa 8.
Watu wamechoka, mtu kala ugali na maharage anasinzia tu. Alafu watu wanatoka vijijini wameshazoea kufanya kazi, sasa mimi wamekaa hivi, mwili umetulia, wanalala, haifai. Mungu akanipa neema. Roho Mtakatifu alishuka, si ndio Bwana wa kanisa? Akashuka mwenye kanisa, yaani akatembea mwenye kanisa, akapindua meza mwenye kanisa. Unajua, baada ya pale yule kiongozi wa kitaifa akasema, mtumishi wa Mungu tunaye hatuna? Anakumbuka blanketi kumekucha. Akasema Mungu akubariki sana, kuanzia kesho atasimama saa 3 asubuhi mpaka tunapomaliza. Nikahamishwa store, nikapelekwa kwenye chumba, kwenye ofisi ya mchungaji, kama vile kwamba kuna kitanda, kuna choo, kuna kila kitu. Watu wanadamu wana makusudi. Nimepimwa kwenye vipimo vyao, halafu wamenithibitisha kwenye vipimo vyao, nikawa mwalimu wa makongamano yao mpaka tulipomaliza. Unaelewa ninachosema? Utulivu wa moyo. Ningeweza kuambia mimi silali hapa bwana, siwezi mimi kulala, nimetoka huko mbali huko, nimesafiri, mnalalaje hapa? Tulia, we ni nani? Mbona Yesu amezaliwa horini? Tulia. Haleluya. Hivi unaelewa ninachokisema? Unaelewa ninachokisema? Umeenda kwa watu wanakula ugali na vitu havieleweki, unaanza kusema mimi kwangu silali. We ni nani? Kula kama wanavyokula wengine. Jamani, amina. Tuko pamoja watakatifu wa Bwana Yesu. Upole. Dhihirisha tunda la Mungu la upole. Mwaka jana nimeenda mahali fulani kwenda kuhubiri. Wamenipokea. Waliponipokea wakaanza kunizungusha kama pia. Na mimi nikiendaga mahali nafunga kilemba vizuri kabisa, navaa gauni langu la mchongoko mrefu, navaa malapa na hivi, yaani najiweka mweko wa mkao fulani hivi. Wakanipokea. Kumbe wameandaa hoteli tu, unakuja wageni kama watatu. Wameandaa hoteli hao wageni waliponipokea wakaona mimi sio staili ya hiyo hoteli yao. Wakaanza kunizungusha pale mjini mahali fulani. Nimezungushwa, nimezungushwa. Mwisho wa siku wakaisha kunipeleka ofisini kwa mchungaji, wakaniambia pumzika hapa, halafu baadaye tutakutafutia mahali. Wakaenda kunitafutia hiyo hoteli. Jamani, sio hoteli, ni guest house ile watu wanaingia dakika 2 wanatoka. Pananuka, hapafai baba mchungaji. Hapafai. Nikamwambia Yesu, najua hata hapa utakuwepo. Nipe tu moyo wa uvumilivu. Chakula ni kichafu. Unajua ni kichafu. Nilikula siku ya kwanza nikataka kutapika, Mungu anisaidie na kunisamehe. Na hapo nilikuwa nimeshaekea mikono. Nikamwambia Mungu nipe uvumilivu. Hivi nifunge tatu kavu au nifanyaje? Najiuliza. Lakini nikifunga tatu kavu, sijapanga kufunga tatu kavu. Nilishafunga kabla ya kuja kwenye huduma. Nifanye nini? Nikawa najiombea. Nikapata wazo la kununua biskuti na take away niwe natuliza njaa. Hali ni mbaya, wamekudharau. Lakini mtu aliyejaa Roho Mtakatifu anakuwa mpole. Haleluya. Hivi unanielewa mwanamke wewe? Wewe Mungu amekubariki tu umetoka Swekeni unaanza kutembea nini? Yaani kidogo tu, yaani Mungu amekosea tu kidogo tu unaanza na kubadilika kabisa, unataka watoto tukujue. Uwe mpole kwa jina la Yesu. Dhihirisha tunda la upole kwa jina la Yesu. Sema amen. Nikakaa pale. Nilipomaliza huduma, askofu wa lile eneo alibarikiwa. Naona wanawake walibarikiwa sana. Wakaja wakanitoa siku ya tatu au tukaenda kunipeleka kula chakula. Kumbe hoteli ya tatu kutoka pale, jamani, ni hoteli nzuri, chakula kizuri, ni pasafi. Mimi sijui, nimetulia tu pale pale nilipowekwa kama kuku wa kizungu. Kumbe ningepiga hatua mbili hapo ningekula chakula ninachotamani. Wakaja wakanipeleka kwa sababu wameguswa na Mungu. Na yule askofu akawauliza, mmemweka wapi mgeni? Wakaambiwa tumemweka mahali fulani. Akawaambia mmekosea sana, huyu mgeni sio hapo, muhamisheni. Nikamwambia baba, hapana, kesho namalizia, halafu jioni naondoka zangu naenda nyumbani. Baba, watu waliingia mfukoni, akalipa bahasha ya kueleweka. Haleluya jamani, haleluya, ya kutuliza machungu. Huenda ni tuko pamoja wanawake. Mdhihirishe Mungu kwenye maisha yako, mfunue Mungu kwenye maisha yako. Yeye hasinzii wala halali. Tuwe na tabia za Baba yetu wa mbinguni. Tuseme amen. Sasa wengi wetu tumebeba tabia za shetani, na tabia hizi tunazikuta katika kitabu cha hiyo hiyo Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 16 anasema, mimi nanukuu tu, andika. Anasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa maana mwili utamani, 5:16, kwa maana mwili utamani ukishindana na Roho, kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini anasema matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, wivu, fitina, faraka, uzushi, ugomvi, husuda na mambo yanayofanana na hayo. Na hapo kuna mtego mkubwa, mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hii hawataurithi ufalme wa Mungu. Kumbe muongo hata urithi ufalme wa Mungu, mwenye chuki hata urithi ufalme wa Mungu, msengenyaji hata urithi ufalme wa Mungu, mbea mbea hata urithi ufalme wa Mungu, mwenye macho ya kumwangalia mwenzake vibaya hata urithi ufalme wa Mungu. Halafu na yanayofanana na hayo. Mungu aturehemu. Nasema Mungu aturehemu. Sisi wa Pentekoste tunafikiri dhambi ni uzinzi peke yake, tunafikiri dhambi ni ulevi peke yake, lakini kuna mambo ya kawaida sana. Mimi nilikuwa Mkatoliki zamani. Kule kwenye dhehebu langu tulijifunza kuna dhambi ndogo, kuna dhambi kubwa na kuna mizizi ya dhambi. Na tulifundishwa tukaambiwa dhambi ndogo zinasamehewa haraka bila shida, dhambi kubwa hazisamehewi haraka. Tukaambiwa na sala za kusali ili kusamehewa hizo dhambi. Kama umefanya dhambi ndogo ndogo unaambiwa sali salamu Maria mara mbili, Baba yetu mara moja, atukuzwe mara moja, halafu nenda. Umefanya dhambi kubwa unaambiwa Baba yetu mara 5, salamu Maria mara 10, atukuzwe mara 2, kapalilie na makaburi. Maanake adhabu ni kubwa kubwa. Tuko pamoja kanisa? Lakini huku kwa Yesu dhambi zote ni sawa. Hakunaga kubwa wala ndogo. Mungu atusaidie. Nasema Mungu atusaidie. Ukisoma kitabu cha Waefeso utasoma kwa wakati wako sura ya 5, sura ya 4 kule mwisho, halafu na sura ya 5. Biblia inasema na tuvue. Hapo naomba tusome kidogo. Hebu tusome hapo. Waefeso sura ya 4, twende. Msomaji wangu nisaidie, twende pamoja pale. Efeso sura ya 4, ngoja nitafute nijue tunaanzia wapi. Efeso sura ya 4, anza mstari wa 17. 4:17 kwa sauti.
Biblia inasema, basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo.
Rudia tena.
Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza,
Twende taratibu mama. Paulo, simama hivyo. Paulo anawaonya Waefeso. Hili lilikuwa ni kanisa la watu waliookoka. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa ni watu wanaomwamini Mungu hawa. Kwa hiyo Paulo anawaambia anasema, nashuhudia katika Bwana tangu sasa msienende kama mataifa wanavyofanya nini? Wanavyoenenda. Manake msiishi kama mataifa wanavyoishi. Tuko pamoja? Endelee.
ambao akili zao zimetiwa giza,
Hawaoni. Mtu mwenye giza, simama kidogo. Mtu mwenye giza, hakuna mtu anaweza kuona kwenye giza, si ndio? Si ndio jamani? Kwenye giza huoni, unahitaji mwanga. Kwa hiyo mataifa akili zao zimetiwa giza, hazina nuru, hazioni kama Mungu anavyotaka, hazioni kama ambavyo mimi na wewe tunaweza tukaona, zina giza. Haleluya. Tuendelee mama.
nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu na kutamani.
Ehe. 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 Ehe.
Bali ninyi Kristo.
Vizuri sana. Sisi sivyo tulivyojifunza Kristo. Kristo wetu ni wa nuru. Haleluya. Endelea dada.
Ikiwa mlimsikia mkifundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Kristo, katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya.
Simama hapo hapo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Paulo, kitabu hiki cha Waefeso ndugu zangu ni kitabu kizuri cha kuukulia wokovu. Hapa kuna mambo ya msingi sana. Kama ningekuwa nafundisha kitabu cha Waefeso tungeenda ndani, lakini kwa kuwa sifundishi hapa. Lakini kuna mambo ya msingi ambayo Paulo ameyasema kwenye mstari uliotangulia hapo juu ambayo tumeyasikia. Lakini anapokuja kwenye mstari wa 22 anasema mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza. Haleluya. Hebu soma dada, mstari wa 23 rudie. Rudia mstari wa 23, mstari wa 22.
Mvue kwa habari ya mwenendo wenu wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya.
Hapo hapo. Hapa Paulo anatuonya na kutuelekeza kwamba tuvue yale mambo ya kwanza, tuvue. Hivi unaweza ukavua kitu ambacho hujakivaa? Hebu tukubaliane hapa. Unaweza kuvua kitu ambacho hujakivaa? Kawaida si unavua kitu ulichokivaa? Si ndio wapendwa? Si ndio ndugu zangu? Unavua kitu ambacho umekivaa. Sasa mimi na wewe yawezekana tumevaa tabia za utu wa zamani. Kwa hiyo hapa Paulo anafundisha, anasema tuvue, na hawa wanaowafundisha ni waliookoka, waliokuwepo kanisani wa Efeso, ambao ni kama mimi na wewe ambao tupo kanisani leo. Kuna watu walikuwepo kanisani lakini walikuwa na tabia za utu wa kwanza, ule wa zamani. Jiulize swali, wewe katika maisha yako sasa una tabia za utu wa zamani? Hapa kuna wito umetolewa, na wito wenyewe ni huu, ni kuvua. Haleluya! Hebu mpige pige jirani yako, mwambie vua zile tabia za zamani. Mwambie vua zile tabia za zamani. Mwambie mpendwa, vua. Angalia usoni kabisa, kama ni mume wa mtu kaza macho. Maana sifa ya kumwangalia mume wa mtu ni kukaza macho. Kwa mwambie mpendwa, vua utu wa zamani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea dada mzuri.
Na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu.
Na mfanywe wapya. Ukishavua halafu kinachofanyika ni kufanywa upya. Tuko hapa kwenye kongamano hili tunavua ule utu wa zamani unaotokana na tabia za shetani, halafu tunafanywa upya kupitia Yesu Kristo Mwokozi wetu. Tuseme amen. Jamani kanisa, amen. Hivi unanielewa ninachosema eh? Haya, Luka, twende mstari wa 24, mstari wa 25.
Basi uvueni uongo, mkaseme kweli.
Hapo hapo. Basi uvueni uongo, halafu mkaseme kweli. Nauliza swali alafu usinyooshe mkono. Weka mkono wako hivi kwenye moyo. Haya, wangapi ni waongo? Nyosha mkono moyoni. Nyosha mkono kule moyoni kwako. Alafu hapo umeshika sasa, Mungu nisaidie. Wangapi ni waongo? Biblia inasema tuvue uongo, tuambiane kweli, kila mtu na jirani yake. Wewe unajua siku za leo watu wengi tumeingia kwenye wimbi la uongo. Umeshika simu unapigiwa mara ya kwanza, mara ya pili, unaulizwa uko wapi? Unasema niko hapa pana nini Nyamongoro. Nyamongoro, Nyamongoro ndo wapi? Ni mbali. Ni stendi. Hapo barabarani panaitwaje? Nyamagana barabarani. Panaitwa kona. Unasema niko hapa pa kona hapa hapa, kumbe huko Nyamongoro. Watu wote wanakugeukia kwenye basi, wanaona jinsi ulivyosema uongo, alafu umesema Bwana asifiwe. Biblia inasema tuvue, maanake hilo ni vazi. Kwa jina la Yesu, vua vazi la uongo. Haleluya.
Uongo Bezaleli. Tunasema hili ni fungu la kumi kamili, kumbe tushapiga panga. Tulivue vazi la uongo. Mungu hayupo kwenye uongo. Uzuri wa Mungu anaona. Daudi anasema niende wapi niukimbie uso wako? Nikifanya kitanda kuzimu huko jicho lako linanitazama. Hakuna mahali mwanadamu anaweza kujificha, hakuna. Jamani, Mungu atusaidie tuwe wa kweli. Kila mmoja awe mkweli kwa jirani yake. Vua hilo ni vazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na maamuzi, umejaa roho wewe. Unataka kuziishi tabia za kiungu. Kwa hiyo hilo ni vazi unalikusanya hata kama linakubana. Kuna mavazi mengine yanakubana, unahitaji msaada wa jirani. Akuja kufunga zipu. Jana asubuhi mimi nimevaa gauni fulani. Kwa hiyo hii mikono Mungu ameniponya, kwa hiyo ajali ilikuwa ni mbaya. Mikono yangu mimi haifikagi mwisho kabisa kule. Yaani kuna mahali inaenda afu inaishia. Usiniulize inaishia wapi. Lakini kuna mahali huwa inaishia. Sasa nimejaribu kuvaa gauni vizuri, nimevaa hivi. Simezoea nani, baba nani nifunge, mume wangu nifunge. Sasa huko hakuna cha baba nani huko. Kwa nimejitahidi, nimesukuma, zipu imeishia mahali fulani hapo, imeshindwa kupanda. Nikajipa moyo, nikasema kuna wale wadada kule, nikienda nitawaomba msaada. Si nikasahau. Kuja kustuka, nimetembea huku, nikaona hii isiwe shida, nikalivua nikatupa huko. Kavaa nguo nyingine. Kwa hiyo kuna nguo zinahitaji msaada wa jirani ili iweze kuvuliwa. Potelea mbali, hata kama jirani atakusaidia, lakini wewe wajibu wako ni kuvua. Sema amina. Haya ni maamuzi. Unasema sitaki maisha ya uongo. Kuna ile hali unajidanganya mwenyewe, lakini kuna ile hali unawadanganya wengine. Lakini habari njema ni hii, ya kupasa kuvua. Tumefundishwa kwa habari ya zaka, tumefundishwa kwa habari ya kumtolea Mungu. Mimi jana nimeenda kutubu, nikiwa kitandani nimetubu, alafu nikampigia mume wangu nikamwambia nimeokoka tena. Unajua wokovu ni kila siku bwana. Maadamu naishi duniani mimi naokoka. Nikamwambia mume wangu nimeokoka. Nikisuka nywele za 10,000 Mungu nitampa 20,000. Nikisuka nywele za 20 Mungu nitampa 30,000, 40,000. Nimeokoka. Kama sina zaidi sitasuka. Bwana asifiwe. Jamani, huo si wokovu. Nimekata shauri na mimi nimeokoka. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini nikijidanganya nitasema mimi ninamtumikia Mungu, niko madhabahuni, kwani sasa hiyo na yenyewe ni sadaka kwa Bwana? Huo ni uongo na huo ni kujidanganya. Kwa hiyo lazima tuvue. Maisha yako yasiwe ni maisha yenye figisu figisu, lazima tunyooke. Haleluya. Unapotoa sadaka shilingi 1,000 kwenye pochi kuna 5,000 na 10,000, maana yake unajidanganya. Kwa hiyo tuko hapa tunavua uongo kwa jina la Bwana. Sema amen. Sema amen. Vua uongo. Hebu endelea kusoma dada mzuri.
Kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Mstari wa 26. Muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe Ibilisi nafasi. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi ya kutenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe.
Ishia hapo hapo. Ile ya muwe na hasira msitende dhambi naomba nisiseme. Maana kuna watu wanaendekeza hasira sana. Hicho ni kipengele kingine kirefu kabisa. Mungu akitupa neema wakati mwingine nitakuja kueleza. Lakini muktadha wa hili andiko ambao Paulo ameweka hapa ni sisi kuacha mambo ambayo akili zetu zinafikiri haya ni madogo madogo. Tunafikiri haya ni sawa sawa kwenye maisha yetu na tumejitia moyo kuyaishi. Paulo anatutia moyo kuyaacha yasitukoseshe mbingu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe ni mali ya Bwana. Hujiongozi mwenyewe, unaongozwa na Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Mfanye Roho Mtakatifu kuwa kiongozi kwenye maisha yako, na ukijaa katika kiwango hicho, Roho atakuongoza. Bwana asifiwe sana. Ninapokaribia kumalizia, naomba niseme mambo haya. Sisi tunafahamu kwamba Mungu ametuzaa kupitia Yesu, si ndio? Lakini tunaendelea na maisha ya wokovu kwa msaada wa Roho Mtakatifu, si Ndio ndugu zangu eh? Kwa hiyo tunasema hivi, Roho Mtakatifu akiwa kiongozi kwenye maisha yako hakunaga mkwamo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mkwamo ukiwa na Roho Mtakatifu. Hautakuwa na chuki ukiwa na Roho Mtakatifu. Hautakuwa na hila ukiwa na Roho Mtakatifu. Kuna watu wana hila. Yaani kuna mtu akitaka kufika nafasi fulani au kuchukua nafasi fulani anaanza kuchafua kwanza mwingine. Yaani anamchafua mtu ili yeye apande. Lakini mtu aliyejaa Roho Mtakatifu hachafuagi watu. Mtu aliyejaa Roho Mtakatifu hanaga wivu. Ule gari lenyewe kwanza baya. Hivi ile ni rangi yenyewe nyeusi si nyeusi, kijivu si kijivu, rangi gani sasa hiyo? Wivu. Mungu atusaidie. Nasema Mungu atusaidie. Nasema tena Mungu atusaidie. Lakini ukijaa Roho Mtakatifu utaishi juu ya hayo yote. Haleluya. Jamani, haleluya. Sasa tunapokwenda kumaliza, naomba niseme hivi. Matokeo ya ujazo wa Roho Mtakatifu ni dhahiri katika maisha, na asiyeokoka atashuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Watu watashuhudia kwamba huyu mtu amebadilishwa. Kama mlevi anaweza akaonyesha matokeo ya ulevi wake. Yaani mtu anakwenda kilabuni akiwa na akili timamu, anakunywa pombe akiwa na akili timamu, anajua mlango wa choo na shimo analijua, lakini kadiri pombe inavyokolea, badala ya kwenda kwenye shimo, nazungumza zile pombe za vijijini, alafu nitakuja pombe za mijini, usiniulize umezijuaje. Kwa hiyo akishajisaidia kwenye shimo, kadiri pombe inavyokolea, anaacha shimo, anajisaidia pembeni ya shimo. Kadiri pombe inavyokolea, anatoka huko anajisaidia kwenye mlango wa choo, haingii chooni. Kadiri pombe inavyokolea, anajisaidia kwenye ukuta na sio tena mlango wa chooni. Kadiri pombe inavyokolea, anazunguka kwenye hiyo nyumba ya kilabu, anajisaidia nje ya kilabu. Matokeo tunayaona. Mtu anayevuta bangi, tunaona matokeo ya bangi. Matokeo ya bangi yanakuwepo na kila mtu anaona yule ni mvuta bangi. Matokeo yanakuwepo. Jamani, amen. Jamani, amina. Hali kadhalika mtu mwenye mimba huwa tunaona matokeo ya mimba. Mimba inapoingia mwezi wa kwanza anakuwa yuko flat, mwezi wa pili anakuwa yuko flat, lakini mwezi wa tatu anaanza kuwa na mabadiliko. Tunamuona hata miondoko yake inabadilika, namna anavyotembea anabadilika. Miezi 7 sio yule, miezi 9 ni mtu mwingine kabisa. Mimba inaweza kuleta mabadiliko. Kama mimba inaleta mabadiliko, kama pombe inaleta mabadiliko, kama bangi inaleta mabadiliko, Roho Mtakatifu ni zaidi ya pombe, ni zaidi ya bangi, ni zaidi ya mimba. Anapoingia ndani analeta mabadiliko. Sema amen. Sema tena amina. Lazima mabadiliko ya Roho Mtakatifu yawepo. Mme wako anapokuangalia anakuta jikoni mwanamke aliyejaa, ananena kwa lugha, anaimba pambio, anaomba Chakachaka. Mwanangu mmoja kanisani akaniona nimejaa roho na ubiri na roho yuko anashuka, lakini na mkoba huku umechakaa na huku mkoba unacheka unatabasamu. Akaona ngoja nimpelekee mamangu mkoba. Akaniletea mkoba ulioenda shule na heleni ndani. Akasema, mama, naomba mimi nimpumzishe baba, ni mimi ndio nakuletea mkoba, niwe nakuletea na heleni. Hii nguo niliyovaa ni muujiza, viatu nilivyovaa ni Bwana, kila kitu ni Bwana. Waza kwa ajili ya Bwana na Bwana anawaza kwa ajili yako. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lile lijiant la kiroho linawaza kwenye ufalme wa Bwana. Amejaa, amefurika, amejaa, amefurika, amejaa, amefurika. Anawaza kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya Yesu. Yesu, nina mume, umenipa mume Yesu, naomba umjaze tena, watoto wangu wajae tena, wajukuu wangu wajae tena, wazazi wangu Yesu, jamii yangu Yesu, kwa ajili ya ufalme wako Bwana. Kuna kazi ya ujenzi kanisani, nikupelekee nini Yesu? Anawaza kwa ajili ya ufalme wa Bwana. Kuna kongamano la WWK, kuna mchango wa mwenyekiti wa section anatakiwa aende WWK. Yesu, nipeleke hizi hela, Yesu nisaidie. Yani anawaza ufalme na Bwana anawaza kwa ajili yake. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote hayo mtayapewa, maana ni ziada. Haleluya! Hivi mwanamke, unanielewa? Unaelewa nachosema? Toa mawazo yako, peleka msalabani. Haya yote hayawezekani kama ujazo wako ni kidogo. Utakuwa tu unafanya mikaguo, nani kavaa wigi zuri kuliko mwingine, halafu unasema bali wigi lako zuri. Yaani wewe akili yako yote imeisha kwenye mawigi. Huo ni ujazo kidogo. Muulize mwenzako, ujazo wako umefika wapi? Mwambie umefika kwenye mawigi. Haleluya! Simama kwa miguu yako tu.